Ni kwamba watangazaji wa stesheni ya redio ya Egesa FM kwa ushirikiano na washikadau wengine wamekita kambi eneo la Keumbu Nyaribari Chache huko Kisii kwa sherehe ya matoke. Katika sherehe hiyo inayoadhimishwa kila mwaka, wenyeji wanahusishwa kwenye upishi wa matoke. Crispin Otieno anaungana nasi mubashara akiwa kwenye hafla hiyo inayoadhimishwa kimataifa.
Na Mwanahamisi, tupo katika soko maarufu katika kaunti ya Kisii, soko la Keumbu, ambapo stesheni ya Egesa kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali wamefika hapa kama njia mojawapo ya kusherehekea siku ya ndizi ambayo huwa inasherehekewa kimataifa. Unavyotizama hapa ni wananchi kutoka matabaka mbalimbali tayari wanadhihirisha jinsi ambavyo wanatarajia kusherehekea siku hii ya leo. Wengine wamebeba sahani, wengine wamebeba sufuria, kuna wale ambao wamebeba ndizi unavyotizama hapo Mwanahamisi, wengine pia wamebeba mwiko kujenga tu taswira kamili jinsi hali itakavyokuwa katika siku hii ya leo kaunti ya Kisii. Nataka nizungumze na meneja wa station ya Egesa. Hebu tuambie, tujenge taswira kamili leo, tutarajie nini siku ya ndizi duniani?
Asante sana Crispin. Unajua maeneo ya Kisii yanajulikana sana na mmea wa ndizi, na ni wiki ambayo tunasherekea ile siku kuu ya matoke duniani, the International Banana Day. Na Egesa FM vile ni stesheni ambayo inasikizwa sana na jamii ya Omogusii, leo tumekuja kuonyesha dunia ile ndizi ambayo tunakuza katika maeneo yetu ya Kisii, na pia lazima tupike ndizi watu wasikie utamu, wakule utamu wa ndizi ambayo tunakuza katika maeneo yetu ya Kisii. Ukiangalia hii ndizi haipatikani kokote duniani isipokuwa Kisii tu. Na Egesa FM leo tutapika, tunataka tupike mandizi na pia tunataka tuwapatie wakulima wetu ufahamu vile wanakuza ndizi kutoka kwa kupanda, wakati ndizi inamea na hata wakati wanatoa mimea shambani na wakati wanapeleka katika soko. Na tunashukuru sana county government ya Kisii ikiongozwa na Governor Paul Simba Arati, wametusaidia sana na leo wata showcase ile kazi ambayo wanafanya katika county government ya Kisii. Kwa hivyo tunashukuru sana, leo ni siku kubwa sana tukiwa na wakulima hapa, wote wamekuja kwa kishindo kabisa kuonyesha ile mambo ambayo wanafanya katika ukulima.
Wacha tuzungumze na wakulima wa ndizi wenyewe, watuambie tu siku hii wanaisherehekea namna ukiwa nini tu hivyo.
Hii ni ndizi
Jina unaitwa nani?
inaitwa Alice Omato. Hii ndizi inatusaidia sana, lakini siku hizi nini? Siku hizi imekuwa nini? Pesa imekuwa kidogo. Sasa hatuna hii ndio nasomesha watoto. Watoto wanasoma kutoka ndizi mpaka wanaenda ng'ambo kupitia ndizi. Ili sasa serikali unataka tusaidie, ndiongezee sasa tupate ndizi, tupate pesa tusomee watoto.
Asante sana. Asante. Aha, tunao mwingine hapa, unaitwa nani? Na hata umebeba sufuria kubwa kweli.
Yes, sufuria nimebeba. Mimi naitwa Stella. Mimi ni ndio nasimamia wamama wa hii soko. Na kwa hii sasa vile naona serikali isaidia wamama, waletee hata fertilizer na saa hii hata waangalie vile hao wamama wanasumbuka, walete nini, walete mwavuli wajikinge kwa sababu wananyesewa. Ndizi yetu tunataka iende ng'ambo, hata hao wamama wachaguliwe watano hivi wachukue nchi za nje, alafu waende kuangalia vile.
Leo, alright. Leo unatarajia nini siku ya leo, siku ya kusherehekea ndizi?
Mimi natarajia hawa mama wote wako hapa watafaidika, na natarajia viongozi wetu kama Simba Arati. Hawa mama naona vile nawasimamia wanasumbuka, ndio nataka uwape hata loan, ndio waende wakondise mashamba, wapande wasikana hata kumi kumi, wakondise mashamba juu mashamba hapa Kisii ni ndogo, wanataka pesa hata kidogo, hata kila mtu kimpea 1000 1000 angalau imsaidie.
Asante sana. Tunaye pia ndizi huliwa na kila mtu, tunaye hata mapadri. Karibu katika runinga ya Citizen. Hebu tuambie siku ya leo tutarajie nini? Naona tayari umekushafika hapa na sahani yako.
Mimi naitwa Padri Zakari Omayo na hudumu katika parokia jirani ya Hamasago ambapo Wakristo wenzetu na wafanyikazi wanafanya biashara ya ndizi au matoke. Siku hii ya leo tunatarajia wahudumu wetu na watangazaji wetu kutoka Egesa FM kuwaelimisha na pia kuwatia moyo kwa kazi wanayoifanya iweze kuwa kazi ya matumaini na pia waweze kujipatia mapato ya kuendeleza familia zao na pia kwa ajili ya kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Na malizie kabisa Mkuu wa stesheni kadhaa katika kampuni ya Royal Media, tuambie tutarajie leo, Nana.
Asante sana Crispin. Leo jinsi unavyoona tuko na mashabiki wetu wa Radio Egesa ambao wamefika hapa, pia tuko na wakulima wa ndizi pia na wale ambao ni wafanyabiashara wa ndizi. Leo tuko na program ambapo tutaweza kuzungumzia juu ya ukulima wa ndizi na pia jinsi tunavyoweza kutayarisha kitoweo cha ndizi kwa njia mbalimbali. Unajua wakati wa miaka iliyopita ndizi ilikuwa inapikwa kwa njia tofauti na wakati wa sasa. So tunataka kuendeleza tamaduni zetu na mila yetu juu ya kupika ndizi na pia kuongea about the nutritional value ya ndizi na mambo ya agribusiness, kwa sababu mkulima wetu hapa Kisii analima ndizi ndio, na wale wanabiashara kutoka Nairobi. Kama jana usiku Crispin, tulikuwa hapa, malori yalikuwa yamejaa hapa sana, yalikuwa yanapakiwa ndizi ambayo inaenda Nairobi. Changamoto ni hawa wakulima wetu, I mean the challenge, hawa wakulima wetu hawajapata kuwa empowered sana na serikali pia na county government njia ambayo wataweza kufanya biashara ya ndizi. So leo tunaenda kuongea juu ya hii biashara na pia vile wakulima wetu wanaweza toka nje waweze kupata soko ambapo ndizi yetu inaenda, na pia tuzungumzie vile wakulima wetu wanaweza jengewa soko kuu ya ndizi hapa Keumbu, pale ambapo wakikaa wakiuza ndizi hata kama saini wakati wa mvua hawanyeshewi. So tutapika pia na wamama wako hapa, unaona wamejiandaa, niko na wamama wengi, na pia tuko na partners wetu, tuko na Royco, tuko na Credo Faster ambao wako hapa leo, tuko na county government ya Kisii, tuko na Simba Corp ambao wanashughulika na mambo ya magari kuu hayo ya kubeba ndizi, na wengine wengi ambao wameshirikiana na sisi kuhakikisha kwamba hii program iko successful.
Hebu huwa wanasemaje wakisema Egesa?
Enguba ya Mwanyagetinge. Egesa FM. Enguba ya Mwanyagetinge omogusi. Egesa. Engako ya mang'ana nsipya tari koera. Egesa. Jinsi unavyosikia Egesa FM, enguba ya Mwanyagetinge.
Shukran sana. Huyo ni Nancy Omweri ama Nana. Ulivyosikia hapo Mwanahamisi, tutakuwa tukiendelea matukio katika eneo hili na vile vile tuungana nanyi tena mwendo wa saa 7 ili tuweze kujua jinsi hali ilivyo, watu watakavyokuwa wakiendelea kula ndizi katika eneo hili, na wale ambao pia wanatarajia wakiwa studioni, basi itabidi muungane nasi ili tuweze kuona jinsi ambavyo mtakavyopata zao hili la ndizi. La sivyo tutaachia hapo, tunarejesha tena kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana Crispin, usipate shida. Nana amesema kuna magari huwa yanasafirisha ndizi, kwa hivyo utatuzingatia sisi tuko hapa ndani ya studio, kila mtu mkungu wake uhakikishe umefika hapa. Asante sana kwa taarifa hiyo, lakini.